Makofi kwa juu. Pigie Yesu makofi wewe mtoto wa Mungu. Yesu yuko hapa anakutazama. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. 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 Hallelujah. Hallelujah. Pe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Umestahili kipekee Yesu. Wewe ndiye Bwana wa mabwana, unatawala milele. Haleluya. Hakuna kufanana na wewe. Wewe ndiye Alfa tena ndiye Omega. Haleluya, haleluya.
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 Tuwe tayari kwa ajili ya kumwabudu Bwana.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Haleluya.
Haleluya Yesu.
Tunakumwambia Bwana kwamba tunashuka tukikuabudu wewe Mwokozi.
Asante sana Mwokozi. Asante sana Yesu.
Haleluya.
Yesu pokea sifa na utukufu. Yesu haleluya.
Haleluya.
Asante sana Mwokozi.
Asante Yesu. Asante Mfalme. Haleluya. Asante Yesu.
Yesu, asante Yesu.
Mtakatifu Yesu. Haleluya.
Asante Yesu.
Haleluya Yesu. Haleluya Bwana. Haleluya Mfalme. Haleluya Yesu. Haleluya.
Asante Yesu. Yesu.
Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi, tunakuabudu.
Tunakuabudu,
Haleluya.
tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi.
Tunakuabudu mwenye enzi. Oh, tunakuabudu,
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 tunakuabudu
tunakuabudu mwenye enzi.
mwenye enzi. Oh, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi, tunakuabudu,
Yesu tunakuabudu. Baba yetu ni wewe. Hatuna baba mwingine, Yesu ni wewe tu. Wewe ndiye Mwokozi wetu Yesu. Wewe ndiye Mwokozi wetu Yesu.
Tunakuabudu,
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 oh, tunakuabudu
tunakuabudu
mwenye enzi, oh, tunakuabudu,
mwenye enzi. Tunakuabudu,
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 tunakuabudu
tunakuabudu
mwenye enzi yote, oh, tunakuabudu,
mwenye enzi. Tunakuabudu, tunakuabudu,
tunakuabudu, oh, tunakuabudu
tunakuabudu
mwenye enzi yote.
mwenye enzi.
Oh, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mfalme mwenye enzi yote Jehova, tunakuabudu Mtakatifu. Oh, tunakuabudu Mfalme mwenye enzi yote. Oh, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Yesu. Oh, tunakuabudu
Tunakuabudu, tunakuabudu
mwenye enzi yote.
mwenye enzi.
Oh, tunakuabudu,
Tunakuabudu, tunakuabudu,
tunakuabudu, tunakuabudu
tunakuabudu mwenye enzi.
mwenye enzi. Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Yesu, uko hapa Jehova Bwana, uko hapa, tuhudumie leo.
Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu,
Oh, uko hapa
Bwana Yesu.
Uko hapa Yesu.
Uko hapa Bwana Yesu.
Mwana wa Mungu, Simba wa Yuda, unatawala. Uko hapa.
Uko hapa.
Jehova, uko hapa Masia.
Bwana Yesu.
Uko hapa Jehova.
Uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Yesu. Oh, Simba wa Yuda, unatawala. Uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Bwana Yesu.
Mwambie Jehova uko hapa, unayetawala.
Uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Jehova. Oh, uko hapa Bwana Yesu. Uko hapa Jehova Shama.
Uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Bwana. Uko hapa Jehova.
Uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Bwana. Oh, mwenye nguvu na mamlaka. Uko hapa, unatawala.
Uko hapa Bwana Yesu.
Uko hapa Jehova. Uko hapa Bwana.
Uko hapa Bwana Yesu.
Haleluya. Uko hapa Mwokozi. Uko hapa kwetu Bwana, ukitenda makuu Jehova, ukileta ukuu wako Bwana, ukuu wako Bwana, kwa sababu uko hapa Jehova, tuhudumie Bwana, tuhudumie kwa viwango vya pekee Bwana, kwa sababu uko hapa Jehova.
Yehova uko hapa, unatazama mioyo yetu Baba. Uko hapa Yesu, unajua mawazo yetu. Yesu uko hapa, uko hapa Yesu.
Tunatamani kuona uso wako, tunatamani kuona nguvu zako, tunatamani kuona uwezo wako, kwa sababu Bwana uko hapa na wanatuhudumia Bwana.
Oh, Bwana tujua kama wewe uko hapa Yesu, unatawala Yesu yemasoto adarabashandarabobo.
Uko hapa Mwokozi, uko hapa Jehova, lihudumie kanisa lako Bwana, tuhudumie kwa viwango vya namna pekee, tuhudumie kwa viwango vya namna pekee, kwa sababu Jehova uko hapa na unatenda Bwana, na wanafanya mambo ya ajabu mno ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Uko hapa Mwokozi, uko hapa wewe Yesu. Pokea utukufu, pokea sifa Yesu. Matendo yako yanatisha kama nini. Oh, uweza wako uko hapa, moto wako uko hapa
Uko hapa Mwokozi, uko hapa sehemu na kila mmoja Bwana, uko hapa Jehova.
Yesu, damu yako iko hapa Yesu. Oria bashanda rababato, uko hapa Mtakatifu.
Oh, Yesu, uko hapa Bwana, uko hapa Yesu, uko hapa Bwana, uko hapa Yesu. Asante Jehova, asante Yesu, asante Jehova, asante Bwana. Mwana wa Mungu, Simba wa Yuda, unatawala Bwana, uko hapa Simba wa Yuda, Mwana wa Mungu Jehova, unatawala peke yako Bwana, Simba wa Yuda, Mwana wa Mungu, unatawala.
Uko hapa Yesu. Uko hapa na nguvu zako. Uko hapa Bwana. Uko hapa Yesu. Uko hapa Bwana wangu. Uko hapa Yesu.
Uko hapa Bwana, uko hapa Yesu, unatawala Mesia, unatawala Yesu, unatawala kwa nguvu zako Bwana.
Uko hapa Bwana kutuhudumia watoto wako. Yeah, Yesu.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda Bwana, uko hapa,
Rekarabasererebosaya.
Pokea sifa zote, pokea utukufu.
unatawala Yesu. Usema nasi Bwana, sema na mioyo Bwana.
Haleluya.
Oh, kweli Yesu, kweli uko hapa, uko hapa Bwana, unatawala Simba wa Yuda, unatawala mwenye uweza.
Yesu, Yesu, Baba yetu uko hapa Yesu.
Haleluya, haleluya.
Asante.
Asante Jehova, asante Jehova, asante mwanangu, asante Jehova, asante Mesia. Haleluya, tunakuabudu. Asante Jehova, asante Yesu. Oh, risikabosarara morika, orisaya rakomosiri. Jehova uko hapa Yesu, mwana wa Mungu, Simba wa Yuda, unabariki, unainua Yesu, unainua Bwana, unainua Yesu, unainua Bwana. Komosaya, Simba wa Yuda, mwana wa Mungu, olikamosaya, orisaki mosaya rakimosa, orisaiki mosara namo ikemo rinamosi rikemo namosaya riwakomosaya rikemo rimosikamo. Litafakari jina lake, Mwana wa Mungu ni Simba wa Yuda. Yeye anashinda. Yeye ameshinda kifo na mauti. Sisi ni nani atukirimia haya yote? Sisi ni nani atukirimia haya yote? Sisi ni nani? Sisi ni nani? Rikomosaya, romosakiribosiri, rikomosaya radabosiri kebo, rimosaya rakibo, risirikibo. Sisi si kitu, sisi si kitu mbele za Mungu. Ramosirikibobo. Tafakari ni jeshi la pendo gani namna hii? Tafakari ni jeshi la pendo gani namna hii? Tafakari ni pendo la namna gani? Tafakari ni pendo la namna gani? Tafakari ni pendo la namna gani? Uko hapa umesimama leo, wapo wanaotamani wakati huu, wapo wanaotamani hata sekunde moja kusimama. Rikobosaya oribosika bobosi orakibosaya rakabosi ribosirikebobosaya rakabo. Mimi si kitu Bwana, mimi si kitu Yesu.
Amen.
Imosirikebo bosiri
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
orikimosaya.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante sana Yesu. Asante sana. Asante Yesu. Asante.
Mungu wa mbinguni, wakati watoto wako wa kike na wa kiume tuko hapa, tuko mahali hapa Bwana, tumekuja kwako, tuko mbele za uso wako, tupo Bwana. Si katika jina la Yesu Kristo. Nafsi yangu, nafsi ya kila mtoto wako asubuhi hii tunajisogeza kwako, sisi na kilicho cha kwetu kwako. Ninakusihi Mfalme wa wafalme, Bwana ukawepo katikati yetu, na lile unalokwenda kusema nasi kwa Roho wako Mtakatifu katuwezeshe kusikia. Bwana, ni sauti yako peke yako tunatamani kuisikia. Ninanyamazisha sauti nyingine zote. Ninanyamazisha sauti nyingine zote. Sauti kutokana na wewe Mungu ninainyamazisha. Kila sauti isiyotoka kwenye madhabahu yako ninainyamazisha. Nguvu zako peke yako Bwana zikatuzingire. Nguvu za aina nyingine zote zikasambaratike katika jina la Yesu. Twaa e Bwana katikati yetu. Chukua mamlaka yako e Bwana katikati yetu. Kwa uweza na nguvu zako e Bwana, simama katikati yetu. Nguvu zako na utisho wako kaonekane katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninatiisha ufahamu wangu na ufahamu wa ndugu zangu madhabahuni pako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii maiki hii ni hujumu, hiyo inaweza ikawa nafuu na inakata inavyojisikia. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili ya leo. Haleluya.
Hatujaja hapa kama mila na desturi ya Wakristo, tumekuja kukutana na Mungu wetu ambaye yuko tayari kutuhudumia. Haleluya! Uko tayari kuhudumiwa na Bwana au umemsindikiza mtu aje kuhudumiwa? Uko tayari kuhudumiwa na Bwana binafsi yako? Amen. Maana inawezekana pia ukawa umesindikiza watu wengine waje kuhudumiwa, lakini Mungu yumkini anakusudia kukuhudumia wewe mwenyewe. Fungua pamoja nami kitabu cha waraka wa kwanza Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Agano la Kale, Samueli wa kwanza, alafu tuende mpaka sura ya 3. Kuna habari ambayo tunaifahamu sote, tunaifahamu vizuri na Mungu ametupa kuitafakari leo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3. Na kwenye sura ya 3 nenda moja kwa moja mpaka mstari wa 4. Samueli wa kwanza sura ya 3 anza mstari wa 4. Mmeipata? Mnaniruhusu nisome? Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hebu rudia pamoja nami kwenye lile neno. Rudia tena. Eli anamwambia akikuita tena asema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mstari wa 11 anasema, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako la uzima, neno ambalo Bwana limewekwa kwa ajili ya uzima na uponyaji wetu, lakini na katika kutuongoza katika kweli yako. Asante Bwana kwa sababu nawe utasema nasi kupitia neno lako hili leo katika namna ya tofauti, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Uko tayari kulisikia hili neno? Uko tayari kulielewa? Amen. Tumelisoma mara nyingi na tumefundishwa mara nyingi kuhusiana na habari ya neno hili la kijana huyu mdogo anaitwa Samueli, mdogo kabisa, ambaye kwa namna ambayo hakuchagua yeye alijikuta anaishi kwenye familia ambayo sio familia yake ya kuzaliwa. Amejikuta anaishi hekaluni Anaishi kanisani, anaishi kwa mchungaji, na mama yake na baba yake sio mtoto yatima. Kilichomkuta ni maneno ya mama yake. Maneno ya mama yake ndio amempeleka akajikuta anaishi maisha haya, kwa sababu mnakumbuka kwamba Samueli ni mtoto wa mama aliyekuwa tasa. Mnakumbuka eh? Mama yake alikuwa hazai. Mama yake aliyekuwa akiitwa Hana alikuwa hapati watoto, na mama alilia sana kwa Bwana kwa muda mrefu. Kila akienda hekaluni analia kwa Bwana kwa ajili ya mtoto. Na si tu kwamba alikuwa na hamu ya kuwa na mtoto, lakini kwa sababu ya mateso alikuwa anayapata kwenye familia yake, kwa sababu alikuwa anaishi katika nyumba ya ukewenza. Mwenzake ana watoto lakini yeye hana watoto. Jambo hilo lilimtesa sana huyu mama, na akalia sana kwa Bwana mpaka Bwana alipompa mtoto huyu. Lakini kwa sababu alikuwa ameweka nadhiri kwa Bwana, pamoja na mapenzi yote ya kutaka kuwa na mtoto unayempakata, unamnyonyesha, lakini pia akianza kutembea na kukimbia, una mtoto anayekuzunguka anayekuita mama, mama. Kuna watu wanataka tu watoto kwa sababu wameisikia hamu ya kuitwa mama. Wababa huwa tunajisikia fahari, tunatamani kuitwa baba. Na katika kipindi hicho ambacho huyu mama ameshapata mtoto, alifanya makosa matakatifu, aliweka nadhiri kwa Bwana. Na sisi mara nyingi sana tunafanyaga namna hiyo, tunaweka nadhiri sana kwa Bwana. Wakati wa uhitaji, wakati wa shida, tunaweka nadhiri nyingi sana kwa Bwana. Kama Bwana ukinipa kazi, kama Bwana ukinipa mtoto, kama Bwana ukinipa mke, kama Bwana ukinipa mume, kama Bwana ukinitoa kwenye kitanda hiki cha ugonjwa huu, kama nikipona ugonjwa huu. Tunasemaga hayo maneno sana mbele za Bwana. Lakini siku ya kutolewa kwenye kitanda cha mateso, siku ya muujiza wa kupata mume au mke, siku ya muujiza wa kupata ajira, huwa tunasahau ahadi tuliyoitoa kwa Mungu kwa nadhiri ambayo tulisema tukiwa wenyewe. Pengine hata sauti haikutoka. Ulisema moyoni moyoni tu kwamba Mungu, ukinitoa kwenye huu ugonjwa, mimi nikitoka hapa nitakutumikia wewe mchana na usiku. Kwa sababu wakati huo umekuja kugundua kwamba kumbe kuishi hakuna faida kama Mungu hajakusaidia. Na kama nitapewa kuishi tena, nitamtumikia Mungu siku zangu zote. Huwa tunatoa ahadi. Mwenzetu alikuwa mwaminifu, amepewa mtoto na mtoto pekee. Alisema, Bwana ukinipa huyo mtoto mimi nitakutolea wewe, nitakupa wewe, akutumikie wewe. Kwa hiyo kijana amekaa tu kwa mama yake kipindi cha kunyonya. Alipoanza kutembea, anaweza kukimbia, akampeleka hekaluni. Haleluya. Akampeleka hekaluni. Sisi hapa huwa tunaleta watoto wetu hapa hekaluni, eh? Wanaletwa kwa ajili ya kubarikiwa, ndio tunawakabidhi hiyo madhabahuni. Lakini baada ya hapo tunarudi nao nyumbani. Yeye wa kwake alimwacha pale hekaluni, alimwacha kwa kuhani, Kuhani Eli. Bwana Yesu asifiwe. Umefika wakati wa Mungu kuonyesha kusudi la kwa nini alifunga tumbo. Maana Biblia inasema kwamba tumbo la Hana lilifungwa. Hakuwa tu hazai, bali alikuwa amefungwa, yani alifanyishwa awe hana mtoto. Lakini kumbe katika utasa aliokuwa nao Hana kulikuwa na kusudi la Mungu kwenye huo utasa. Haleluya! Yaani kwenye jambo ambalo unalipitia gumu usilolipenda, Mungu yuko katikati ya hilo jambo. Mungu ana kusudi na hilo unalolipitia katika kipindi hiki. Ni kwa sababu tu sisi tunateswa na nyakati, kwamba mbona imekuwa wiki nzima, mbona imekuwa mwezi mzima. Mungu hasumbuliwi na nyakati, lakini yupo katikati ya hilo jambo unalolipitia. Haleluya! Kumbe kulikuwa na kusudi maalum kwa ajili ya mtoto atakayepita kwenye tumbo la Hana. Umefika wakati Mungu anakuja Sasa anataka kumwagiza, kumwambia nabii na mtumishi wake Samueli akiwa bado mdogo kabisa. Samueli amelala usiku. Mungu anamtokea Samueli na anamuita Samueli, Samueli. Samueli, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu lilikuwa halijakaa ndani yake bado. Na kulikuwa na sababu kwa nini hakukuwa na neno la Mungu ndani ya Samueli. Alinyanyuka akakimbilia kwa kuhani, kwa sababu ndiye ambaye amekabidhiwa amuongoze, amuelekeze. Amefika kwa kuhani, kuhani anamwambia sio mimi nilikuita, mimi sijakuita, rudi nenda kalale. Kijana anarudi analala. Sauti inakuja mara ya pili, Samueli, Samueli. Kijana anakurupuka anaenda tena kwa Eli, anamwambia Bwana, nimekuja, nimesikia unaniita. Eli anamwambia mimi sijakuita. Haleluya, haleluya. Na hapa tunajifunza kitu, yaani Mungu akiamua jambo lake na wewe, na wewe ni mtu mwenye masikio mazito usiosikia, atakuita mara zote, ataendelea kukuita, ataendelea kukuambia, kukuita kabla kukuambia jambo alilokusudia. Hata kuambia jambo kabla haujasikia, hata kuambia jambo kabla hujajua kwamba anayekuambia ni yeye. Haleluya, haleluya. Yaani mpaka hakikishe kwamba umetambua kwamba anayekuita ni yeye. Kama ni kusikia sauti, tunasikia sauti za watu wengi, na anajua kwamba tunasikia sauti za watu wengi, lakini hata sema anachokusudia kwako mpaka ajue kwamba umeelewa ni yeye anayekuita. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Eli mara ya tatu anamwambia Samueli kwamba hebu nenda kalale, kwa sababu Eli alihisi moyoni mwake kwamba sasa huyu kila wakati anakuja ananiambia nimemuita, inawezekana ni Mungu anamuita. Akamwambia hebu nenda kalale, na sasa ukiitwa tena itika. Haleluya. Ukiitwa tena usije, ukiitwa tena itika. Maneno ya kusema ukiitwa ni haya: nena Bwana, mtumishi wako ninasikia. Haleluya. Nena maana mtumishi wako ninasikia. Watoto ambao mnaishi na wazazi wenu, mnaweza mkawa mnafanya vyema nyumbani, lakini mnawakwaza wazazi wenu. Unaagizwa jambo ufanye jambo na unafanya kweli, lakini bado mzazi wako anatafsiri una kiburi. Kwa nini? Kwa sababu alipokuita Samueli njoo, yaani wewe hata ukiitika uko chumba cha pili ama uko nje, Samueli, alafu wewe huitiki, unaenda tu mpaka mbele yake unasimama hivi. Anakuambia wewe mbona huitiki? Sasa si nimekuja. Sasa nimekuja. Mzazi anatamani kusikia uko nje. Ukisema naam, be, alafu akwambie kinachofuata, njoo. Sasa wewe umeitwa, badala ya kuitikia umeenda mbele yake hivi. Kumbe ulichotakiwa kufanya, mama amesikia kuku ametoka kwenye banda huko nje. Ukiitika tu huko huko, anakuambia funga banda hilo. Alafu umepoteza muda, umezunguka umeingia mpaka hapa ndani, mpaka hapa unakuja.
Wewe si huna adabu? Si uitike. Ukiitwa itika, alafu utapewa maelekezo. Lakini pia ukishapewa maelekezo kwamba nimesikia huko kama kuna kuku ametoka nje, hebu nenda kawasake warudi bandani, alafu ufunge mlango. Unaondoka huyo, unaenda kutekeleza. Yaani hata kusema sawa mama nenda kufanya, sawa baba nenda kufanya, yaani wewe kusema tu hivyo unaona shida gani? Yaani unatoka kama bubu, yaani mtu mzazi anasema huyu jamaa anaenda kweli, lakini huyu mkorofi huyu. Nyie mnanielewa? Huyu mtoto huyu. Na kama akivaa ujasiri akaja, ukirudi akaja akakwambia umeenda kufanya? Nimefanya. Sasa mbona hukuniambia kwamba unaenda kufanya? Baba, nimekwambia nimefanya. Sasa shida iko wapi? Wewe si umeniambia nikafunge banda? Si nimefunga? Anakwambia sawa, endelea na mambo yako. Moyoni mwake anasema huyu mtoto mkorofi. Wakati kufanya umefanya. Yaani kuna vitu rahisi tu ambavyo mzazi angefurahi kwa sababu unaonyesha kwamba unamtii. Mungu alisema simwambii Samueli mpaka ajue sauti yangu kwamba hii sauti ni ya kwangu na mimi ndo nimemuita. Haleluya. Haleluya. Swala la kwamba umesikia sauti ya Mungu na haujibu na wala haufanyi, hilo ni tatizo. Mungu baada ya Samueli kuitikia, ndipo Mungu anasema alichotaka kumwambia. Baada ya kuitikia, mimi hapa mtumishi wako ninasikiliza, ndipo Mungu akamwambia kwamba ninakwenda kufanya jambo katika Israeli, na hilo jambo nitakapolifanya masikio ya kila atakayesikia yatamuwasha. Maana yake ni kwamba Mungu anataka kufanya jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Lakini hilo jambo, Biblia inasema kwamba Mungu hafanyi jambo lolote pasipo kuwajulisha watu wake. Eti ni kweli? Hilo andiko mmewahi kulisoma? Mungu hafanyi jambo lolote bila kuwajulisha watu wake. Sisi ni watu wake au sio watu wake? Kwa nini anafanya bila kutuambia? Kwa nini Mungu leo anafanya mambo yake bila kutuambia? Mmeanza kuungana na mimi kwamba kwa nini anafanya bila kutuambia? Lakini una hakika kwamba Mungu hajatuambia? Yaani una hakika Mungu hajakwambia wewe? Una hakika hajakwambia unachotakiwa kufanya? Una hakika hajakwambia? Au unajibaraguza kwa sababu ya mambo zako, unasema Mungu hajaniambia? Halafu unaanza kuimba tu, kwa nini umeruhusu haya? Mungu wangu, nimeruhusu mimi, nilikuambia. Nilikuambia kabisa, nilikuja kwako na nikakuambia. Ila mtindo wa kukuambia wewe ndio hujauelewa kwa sababu ya wewe ulivyo. Haleluya. Namna ya utoto wa Samueli, Mungu ameutumia huo huo utoto. Nitamtumia huyu huyu. Lakini kumbuka Samueli alikuwa yuko chini ya kuhani, mtumishi wa Mungu mwenye uzoefu wa miaka mingi anaitwa Eli. Kwa nini Mungu anakuja kwa Samueli? Kwa sababu ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hiyo sura ya 3 inakwambia kwamba hizo nyakati ambazo Mungu alikuja kwa Samueli ni nyakati ambazo katika Israeli neno la Mungu lilikuwa very rare. Yaani neno la Mungu halisikiki na mafunuo hayakuwepo katika Israeli. Ukianzia mstari wa kwanza. Yaani hayo ndio maisha yaliyokuwepo. Maisha katika Israeli, neno la Mungu halina nguvu tena. Hakuna tena mafunuo. Kwa hiyo watu wanaishi tu kama kuku wanaishi tu. Ni katika nyakati hizo. Sasa kama Biblia inasema katika nyakati hizo neno la Mungu halikuwepo katikati ya Israeli, huyu Samueli atalipata wapi? Biblia inasema Samueli katika kipindiko neno la Mungu lilikuwa haliko ndani yake.
Halipo ndani yake. Alipate wapi? Na yeye kijana mdogo amekulia kwenye kanisa ambalo mpaka anapata ufahamu, mpaka anakuja kugundua kwamba Mungu amemuita kutumika, neno la Mungu halipo. Angefanya nini? Samueli mtumishi wa Mungu amejikuta yuko kwenye familia isiyolijua neno la Mungu, isiyosoma neno la Mungu, isiyotafakari neno la Mungu. Ndio familia aliyopo Samueli. Na hicho kinakuwa kikwazo kikubwa sana, kikubwa sana kwenye maisha yetu. Neno la Mungu liko mbali na sisi, kwa sababu Mungu anasema na sisi kwa namna nyingi. Mwenzetu Samueli alisikia sauti kabisa. Tena inavyoonekana aliisikia sauti ambayo anaifahamu, sauti ambayo aliwahi kuisikia. Kwa sababu hiyo sauti ikija, angekuwa haifahamu asingeenda kwa Eli. Angeenda kwa Eli, angemwambia, mtumishi wa Mungu, nimesikia kama kuna mtu ananiita. Lakini kwa nini ameenda kwa Eli anamwambia nimesikia unaniita? Yaani maanake aliisikia ile sauti kama sauti ya Eli, lakini Eli si aliyemuita. Mwenzetu aliitwa kwa sauti kabisa hivi, Mungu akasikia. Leo sisi tunaitwa kwa sauti nyingi sana, sauti nyingi sana, nyingi sana. Sauti nyingine Mungu ameziweka kwenye neno lake ile hapa. Yaani unasoma ili neno, inakuja sauti. Nitakupata ajali. Inakuja sauti inasema na wewe. Hakuna mtu, hakuna sauti ya kusikika kwenye masikio, lakini kuna maneno yanapata tafsiri nzito wakati unasoma ili neno la Mungu. Na kutoka pale unajua kabisa Mungu amesema na mimi kupitia huu mstari. Kuna neno Mungu amesema na mimi kwenye huu mstari. Sio sauti ya kusikika kwenye maspika, lakini Mungu amesema na wewe. Mungu anaweza akasema na mimi kupitia maneno ya Sifuni. Sifuni anaweza akaongea maneno ambayo Mungu anasema na mimi. Sifuni mwenyewe hajui kwamba anasema jambo ambalo Mungu anataka mimi nilisikie. Yeye mwenyewe hajui. Lakini mimi ninaweza nikasikia sauti ya Mungu kutoka kwake. Ninaweza nikasikia sauti ya Mungu kutoka kwenye kinywa cha kuhani, cha mtumishi wa Mungu yoyote au mtu mwingine yoyote. Mungu anaweza akatumia watu wengine kusema na wewe kuhusiana na jambo fulani. Haleluya. Haleluya. Sasa nyumbani kwa Eli kulikuwa kumevurugika, kumechafuka kweli kweli, yani kumechafuka. Unajua Eli alikuwa na watoto wake wawili. Wale jamaa walikuwa ni makonki. Alafu ni makuhani, wanaitwa makuhani maana ni watoto wa kuhani, wanatumika hekaluni. Akina Phineas walikuwa hawawezekani. Hawawezekani. Na baba alishawashindwa wale watoto. Walitoka lini mikononi mwake haijulikani, lakini watoto walishatoka kwenye mikono ya baba. Wakorofi kweli kweli. Ndio hao wakubwa zake Samueli pale nyumbani. Yaani Samueli kama kuna kitu cha kujifunza na kama kielelezo ni wale watoto wa kuhani Eli. Watoto ambao watumishi wa Mungu wana Shalom wanapokuja kanisani na dhabihu zao wamefundishwa ya kwamba akifika pale akishachinja tayari ile nyama ile ni lazima ichomwe, iokwe, alafu moshi ukitoka ukaenda mbinguni ndio dhabihu iliyo njema. Yale majamaa yalikuwa yakija pale, mtu ameweka manyama yake kwenye sufuria, anachemsha pale ili ule moshi upae kwa Bwana. Wanakuja na uma zao zile kubwa hivi, anakita kwenye nyama ile analinyanyua hivi, akilinyanyua hivi anapita anakula nyama zilizoletwa kwa ajili ya kutumika wapi? Kama dhabihu hekaluni. Wanazitoa kwenye masufuria wanakula. Mtu anakuja anachinja pale, Nyama zimeshakatwakatwa, kabla ya kuwekwa kwenye madhabahu zichomwe ili zitoe moshi. Jamaa anaenda anamwambia, wewe sikiliza, sikiliza, hebu lete, kata hapa hapa, kata hapa hii nyama, nipe hii. Mkristo anasema hapana, hii nyama ni lazima ichomwe, na ikishachomwa ule moshi wake ukipaa juu, ndipo baadaye hiyo nyama inayobaki nyinyi ndio mnakula, ndio tulivyofundishwa. Sitaki, nimesema nataka leo nichome mwenyewe, nataka hii hapa kabla ya kuchomwa, kata. Wakina Finehasi hao, akina Finehasi ndio ambao pale hekaluni kila Mkristo anayekuja ameokoka, akishakuwa mrembo wanaye makuhani hao wanatongoza Wakristo wanaokuja pale, wanatongoza, wanalala na wadada wa Kristo hapo kanisani, wanalala nao hapo kanisani. Samueli yuko katikati yao, mtumishi wa Mungu ambaye amepewa kusudi. Atasikiaje huyu? Yaani katikati ya makorokoro yote hayo unasikiaje sauti ya Mungu? Makorokoro yamejaa, vurugu mechi nyumbani kwa Eli. Yaani vurugu kabisa. Yaani kama Biblia ingefungua vizuri basi ingeeleza vitu vingi, yaani sio tu kulala nao mabinti, bali sasa watoto walikuwa wanatolewa mimba, yani hapo kanisani watu wa mimba walikuwa wako wengi, watoto wa kina Finehasi. Na wanaozaliwa huko, binti fulani kazaa amezalishwa na mtoto wa kuhani Eli, binti fulani naye ana mtoto wa pili ni mtoto. Mungu atusaidie. Mazingira magumu magumu sana ya ile familia kuendesha maisha ya kiroho. Unajua sura ya pili ya kitabu hicho tulichokuwa nasoma, Eli akafika mahali akawaambia watoto wake, kwa jamani, kwa nini mnafanya hivi nyinyi? Kwa nini mnafanya hivi? Unajua hii sio sawa. Ya msifanye hivi. Majamaa anaendelea na mtindo. Biblia inasema walifika mahali wakasababisha Israeli wasiheshimu tena dhabihu zinazoletwa hekaluni. Hawaheshimu tena. Wamesababisha heshima kwenye sadaka iondoke. Wamesababisha heshima kwenye zaka iondoke. Kwa hiyo nilete au nisilete sawa. Nikishaleta tuna compromise na watoto wa kuhani kwamba chukueni kidogo na hiyo nyingine nikitaka ninachoma au sichomi. Kilikuwa ndo kipindi hicho Mungu anakuja katikati ya Israeli. Haleluya. Haleluya. Mungu anatupenda. Haleluya. Mungu anatupenda na hataki tupotee. Hataki tupotee. Hataki tupotee. Na ndio maana hataacha kusema na sisi. Sasa kama kuna mambo ambayo yanatuathiri katika kuelewa sauti ya Mungu, kuelewa Mungu anasema nini, kuelewa Mungu anatupitisha kwenye wakati gani, kuelewa ni nini tunachokipitia sasa, yapo mambo ambayo yanatusumbua. Jambo la kwanza, utoto. Si tumeelewa kwamba Samueli alikuwa mtoto bado. Utoto tu unaweza ukawa utoto wa kimwili, lakini pia utoto wa kiroho. Utoto wa kiroho. Utoto. Unaweza ukawa mkubwa lakini ukawa mtoto wa kiroho, kwa sababu unashindwa kutafsiri sauti za Mungu kwenye maisha yako. Unashindwa kuelewa hapa, katika hili hapa huyu ni Mungu, katika hili hapa huyu ni Mungu, katika hili hapa Mungu amesema hivi na hivi. Utoto. Lakini tatizo la pili ni utamaduni, lifestyle, mazoea. Kuna mazoea ambayo wewe baba na wewe mama mmeyaweka nyumbani kwenu, mazoea, na watoto wameshazoea hivyo, nyinyi ndivyo mlivyo. Mazoea. Mazoea maana yake ni mtindo wa maisha ambao huwa haubadiliki, yani uko hivyo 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 hivyo.
Na hii haimaanishi kwamba kuna siku hamkusoma neno nyumbani kwamba nyie mmeshaingia kwenye utamaduni mbaya. Utamaduni wa kusoma neno mnao. Kuna nyakati hamsomi, kuna wakati mnasoma, nyie mnao. Alafu kuna ambao hawasomi kabisa. Yaani tunakosa kile cha kuwarithisha watoto wetu, cha kuwarithisha watoto wetu, cha kuwapa akiba watoto wetu, ili ikifika wakati wa kusikia sauti ya Mungu waweze kutafsiri wakaelewa. Hawana akiba. Hawana akiba ya neno la Mungu ambayo itawasaidia kutambua kwamba tukio hili linalotokea ni Mungu anasema na mimi. Hawana akiba. Samueli hakuwa na akiba ya neno la Mungu ndani yake. Alipate wapi? Kwa sababu hekaluni neno la Mungu halipo. Hakuwa na akiba. Wazazi, tuweke akiba. Tuweke akiba. Sisi walimu huwa tunasema hivi, tuna msemo wetu tunasema darasa lazima liongee, haswa madarasa haya ya chini chini haya. Darasa lazima liongee, sio mwalimu aongee, darasa liongee. Yaani mtoto akiingia darasani, darasa linaongea na yeye. Kwa nini? Kule darasani tumeweka vitu na maandishi ambayo mtoto akiingia yanasema na mtoto. Na ukitaka kujua kwamba Mungu amesema na yule mtoto na yale maandishi amesema na yule mtoto, hata wewe hapo ukitaka kujua kwamba kuna maneno yamesomeka na yakakaa ndani yako, yamewekwa mahali fulani, uyasahau. Haya, natoa mtihani sasa hivi. Utanyosha mkono. Ni wapi umeona andiko ambalo linasema hapa ndipo umekuja kukutana na Bwana? Wapi umewahi kuliona? Watu watatu wameona. Maeneo gani? Yani umeona wapi wewe? Eneo gani? Onyesha kwa ishara mkono. Si unaona umati wa watu ambao hawajawahi kuliona? Mmewaona ambao hawajawahi kuliona hilo andiko? Yaani ukiwa unatembea hivyo, ukiwa uko Mwanza, ukiwa uko Mtwara, ukilisoma hilo andiko kwenye Biblia, tayari picha ya Shalom imekuja. Haleluya. Na unalijua liko wapi? Unajua mahali lilikowekwa. Sasa hivi limehamishiwa mahali fulani, lakini kuna mahali lilikuwa hapo, limekaa hapo siku zote. Kwa hiyo ukitembea popote unakumbuka hilo andiko liko wapi pale Shalom. Linasema na wewe, alisemi na wewe? Si limewekwa? Kwa hiyo sisi tumebandika hata kwenye shule zetu kule kwenye miti nje tumebandika maneno. Yale maneno anasema na wale watoto. Niache nitimize ndoto zangu, tumebandika kwenye mabao. Oh, ukimuuliza mtoto anajua yuko kwenye mti gani. Haleluya. Haleluya. Sisi tumebandika nini nyumbani? Nyumbani tumebandika nini? Tuna urithi gani ambao tuna upanda kwa watoto wetu? Utamaduni jamani ni mazoea. Yaani tukishauzoelea wokovu wa Bwana, we are finished. Tumeisha. Tukishazoelea neno la Mungu hili, wewe unalijua sana hili neno la Mungu, kiasi kwamba akishika mtu fulani pale kusoma, masikio yako hata hayapo, hausikilizi, kwa sababu wewe unaijua hii Biblia, hausikilizi. Kumbe siku hiyo wakati anasoma yule, Mungu anasema na wewe kwa sauti yake kupitia yale maandiko anayosoma yule, anasema kitu kipya kwako, lakini wewe unachukulia kawaida. Na hii ndio sababu hauji kwenye Bible study. Hamna jipya. Hamna jipya hapa kwako. Hamna jipya. Yaani Ijumaa hii Mungu anakuja kusema na wewe kitu gani? Hamna jipya. Watu wenye kiu ya kumjifunza Mungu wanatamani wawepo kwenye kila kusanyiko la Bwana, wajifunze kitu. Mungu yumkini atasema na yeye siku hiyo. Yumkini Mungu atakutembelea siku hiyo katika siku zote. Lakini mazoea Na kutosheka kunaweza kutupunguzia sana contact, mgusano wetu na Mungu, ili mpaka Mungu aweze kusema na sisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mnanielewa wana wa Mungu? Mnisamehe kama mnaona nina hukumu, mnisamehe, lakini hivyo ndivyo Mungu anavyotutazama. Na Mungu akiniona jinsi ninavyokurupuka kurupuka, yani nakurupuka kurupuka, yani Mungu anasema huyu jamaa huyu nataka niseme naye kitu, lakini sioni mahali pa kukutana naye nimwambie, yani sipaoni. Yani huyu Samueli huyu, mi ndio huyo Samueli mi naitwa Samuel. Yaani Samueli huyu aliyovaa hili koti hili hapa hivi, nakutana naye wapi niseme naye huyu? Wapi? Wapi nikutane naye ili niseme naye? Mungu akutane na wewe wapi ili akwambie jambo lako, akwambie jukumu alilokupa la wewe kuokoka. Kwa nini umeokoka? Kwa nini upo kanisani? Kuanzia sasa hivi ukiwa na miaka 30, miaka 35, miaka 20 mpaka utakapofikisha miaka 60, wewe hapa duniani utakuwa unafanya nini wewe kwa ajili ya Bwana? Unafanya nini wewe kwenye umri ulionao? Unaenda kila birthday unaofanya ujue ndio unaelekea, ndio unaenda mwisho, si ndio? Hivi wewe ndio wewe, yani wewe Mungu amekuweka hapa duniani kufanya nini? Yaani wewe unafanya nini hapa duniani? Unafanya nini? Yaani umekuja hapa duniani kuja kanisani? Au Mungu yumkini kuna kitu amekiweka ndani yako. Ninasema hili kwa sababu miongoni mwetu hapa wako wachungaji, miongoni mwetu hapa wako waalimu na wainjilisti wako humu ndani ambao Mungu ameshawatengeneza kabla toka wakiwa tumboni, ameshawatengeneza tayari. Kuna mambo ambayo Mungu amesha assign kwa mtu. Kuna mtu anko vipi huko? Umeamua kunifungulia. Kuna mtu hapa amepewa assignment ya kulibeba kanisa la Shalom hivi asubuhi, mchana na usiku kwenye maombi. Hiyo ndio assignment aliyopewa. Mungu amemtenga huyo, amempanga mahali. Amesema wewe utalishikilia kanisa la Shalom kwa mtindo huu. Wewe utalishikilia kanisa la Shalom kwa mtindo huu. Mungu anamuona huyo mtu tayari keshaingia Shalom. Anatafuta fursa ya kukutana naye na kumwambia jukumu nilokupa ni hili. Hakutani naye. Haonani naye. He or she has no time. Hana muda, yuko busy kweli na mambo yake. Na kitu kibaya zaidi ni pale ambapo sisi Mungu tumemtumia kama chanzo cha utatuzi wa matatizo yetu, na wakati huo Mungu anataka kututumia sisi kama chanzo cha utatuzi wa matatizo yake. Kwa sababu Mungu anasema kila analolifanya kwetu sisi sio kwa ajili yetu, anafanya kwa ajili yake mwenyewe. Haleluya. Akiniponya ugonjwa kwa namna ya ajabu, sio kwa ajili yangu mimi kuishi, ni kwa ajili yake yeye kutukuzwa. Ukihubiri watu wakaokoka, sio kwa ajili ya Shalom, kwa ajili ya yeye Mungu. Sasa Mungu anatafuta watu akae nao mahali aseme nao. Hatuko tayari. Inawezekana hatujui namna ya kusikia, lakini sauti zinatoka sauti nyingine zinatoka kwenye hii madhabahu mara nyingi sana. Mara nyingi sana Mungu anasema na wewe kitu kwenye hii madhabahu, na mpaka unatambua kabisa ili hapa Mungu amesema na mimi, ili ameniagiza Mungu nifanye. Lakini haufanyi kwa sababu ile sauti haijatoka kwa mwanadamu aliyekuambia kwamba Bwana utafanya hivi na hivi. Mungu anataka ajiinulie watumishi wa Mungu kwenye hivi viti. Ajiinulie watumishi wa Mungu kutoka kwenye hivi viti ili kanisa lake lipate kukua. Yaani mchungaji na wachungaji hapa wanatamani kusikia mtu ambaye anasema nasikia kwenda pande, nataka kwenda pande, nataka kwenda pande, niombeni, nataka kwenda pande. Sio lazima iwe hiyo. Mwambie mtumishi wa Mungu ni nini unasikia kufanya kwa ajili ya Bwana.
Lakini kile ambacho unasikia kufanya kwa ajili ya Bwana, pengine unaweza ukaja ukaniona mimi, alafu mimi nisikichukue kwa uzito. Achana na mimi. Wewe anza kufanya kwa ajili ya Bwana. Fanya jambo kwa ajili ya Bwana. Mungu ndio ameshasema na wewe ufanye hilo jambo. Haleluya. Haleluya. Na jambo la mwisho niseme, katika huko kushindwa kwetu kutofautisha sauti ya Mungu kupitia neno lake, kwa sababu hilo neno limekuwa adimu. Tuna dunia leo, sijasema shalom. Dunia leo, dunia ya Kristo, ya Kikristo imefika mahali, yani mtu anaishi kwa kutegemea kusikia sauti ya kuhani Eli pekee. Yaani yeye anasubiri kusikia sauti ya kuhani peke yake. Kwa hiyo hata Mungu akiita, yeye hajui kwamba Mungu ameita. Yeye anajua ni kuhani Eli amesema. Na unajua ukiitwa na mwanadamu una hiari ya kufanya au kutokufanya. Kama kasema mchungaji, kwa akili zake una hiari ya kufanya au kutokufanya. Lakini ukithibitisha kwamba aliyesema ni Mungu, unafanya. Lakini tumeambiwa tupime kwenye neno lake, tupime kupitia neno lake. Tumeweka matumaini kwa watu sana. Tumeweka matumaini kwa watu sana. Japokuwa bado ni muhimu, na mimi nitasisitiza, ni muhimu sana uwe na akina Eli wako. Uwe na akina Eli wako, watu ambao unaweza kuwaamini, kuwauliza tafsiri ya ulichokisikia, uwe nao. Tafsiri ya ulichokiona, uwe nao. Watu ambao pengine hawataweza kukuambia kwamba tafsiri ya hii ndoto yako maana yake ni hii, tafsiri ya hiki hapa maana yake ni hii, lakini watakuongoza katika namna gani tukae ili tuelewe hiki Mungu anachokuambia. Lazima uwe na hao watu kwenye maisha yako ili tuione tofauti kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima, ni muhimu umuombe Mungu akuweke karibu na watu ambao wanaweza kukusaidia kwenye sauti zenye maswali. Uwe na watu unaweza kushare nao. Inaweza kama mchungaji, lakini unaweza kuwa ni Mkristo mwenzio ambaye umemwamini na umemwamini kwamba huyu mtu anamtegemea Mungu, ana tafsiri za Mungu. Kaa na huyo mtu karibu ili aweze kukusaidia. Lakini jambo jingine, nimesema hapa kwamba unaweza ukasikia sauti kupitia neno lake ukisoma, ama unaweza ukasikia kutoka kwa mtu, ama matendo. Kuna matendo fulani yanatendeka kwako, kwenye familia yako au na watu fulani, anakupa picha kwamba huu ni msimu ule wa ng'ombe kukonda. Huu ndio msimu wa ng'ombe kukonda. Na maana ya ng'ombe kukonda ni kipindi cha njaa. Matukio ya kusaidia kujua kwamba hiki ni kipindi cha namna gani. Lakini kuna kusikia sauti ya Mungu kwenye kutulia mbele za Bwana, kwenye kutulia tu, utulivu. Na utulivu hapa inaweza kumaanisha maombi, lakini wakati mwingine hata sio maombi. Omba, pata muda wa kutulia. Wakati wa kuomba, wahubiri wote wanajua, wakati unamuomba Mungu, kabla ya kumuomba Mungu, kama sisi tunaosimama madhabahuni hapa, unaweza ukawa una andiko unasema nitahubiri kuhusu hili hapa. Ukiingia kwenye maombi kuomba kwa ajili ya shalom, kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya neno la Mungu, Mungu anakubadilishia maandiko yako yote. Anakubadilishia, anakupa kitu kingine cha kusema. Kwa sababu kwenye maombi pale ndipo ambapo Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kusema, kusikia sauti yake. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa tumezungumza habari za mtoto Samueli ambaye Mungu alishaamua kuweka kipawa chema kwa huyu mtoto na alikuwa amekusudia kumtumia. Lakini bahati mbaya sana Samueli hakuwa na wazazi wa kumuongoza, wazazi wa kumwelekeza, wazazi wa kumtafsiria vyema ni nini anapaswa kufanya. Na sisi wazazi tulioko hapa tumekosea wakati mwingine kama kuhani Eli. Tumekosea.
Ila sisi wazazi huwa ni wagumu sana kukiri kwa watoto wetu kwamba tumekosea. Wakati mwingine mtoto ameshakuwa mkubwa, mambo anayofanya ukubwani unajua kabisa hii tulikosea wakati fulani. Lakini hatuwezi kwenda kumwambia kwamba bana wewe unajua hivi ulivyo wewe. Yaani yuko pale chumbageni pale maabusu. So, yaani wewe tulikukosea ulipokuwa darasa 3. Hatuwezi kusema hiyo. Tunakauka tu wenyewe. Au tunaweza kuongea wenyewe nyumbani kwamba hii ngoma hii tulikosea darasa akiwa pale na miaka 3. Kuna maeneo ambayo tunakosea alafu matunda yake tunayavuna baadaye. Ninatamani sisi kama wazazi, haijalishi chochote kile, lakini kama wazazi wote ambao ni wazazi wamwambie Mungu kwamba Mungu umenipa Samueli na sijui makusudi uliyoweka katika Samueli, ila mimi ninaenda naye tu, pengine ninakosa hekima au maarifa na ujuzi wa kutosha wa kumuongoza Samueli kwenye lile kusudi ambalo Mungu umelikusudia. Ila mimi kama mzazi nilijua jambo moja, nilizaa mtoto huyu nikamlea, nimempa chakula, nimemvalisha, lakini mambo mengine haya ya makusudi yako Mungu sijaelewa vizuri, na pengine mimi nimekosea, ninakosea. Hapo hakuna kujikausha, ni kumwambia Mungu, Mungu nisamee. Hata kama watoto wako hawajaharibika, wanaenda vizuri, maeneo ambayo unadhani umechelewa kuyafanya kwa ajili ya watoto wako, usimame sasa hivi tumwambie Mungu, naomba unisamee kwa njia ambazo nimepitisha watoto wangu. Simama kwa miguu yako. Na umwambie Mungu kwamba wewe hutamani kuwa kama Eli. Yumkini Samueli angebaki kwa mama yake na baba yake mzee Elikana, asingekuwa kama ambavyo amepata shida kusikia sauti ya Mungu. Ni kwa sababu ya aina familia ambako alipelekwa kwenda kuishi. Familia yako mimi sijui unaendeshaje wewe. Nimeona wasio na watoto wamekaa. Nyie simameni tu na nyinyi mna watoto wako kwenye viuno. Simameni wote mna watoto. Wote mna watoto. It's just a matter of time, wazungu wanasema. Lakini the mtoto will come to you. Naomba tunyanyue mikono yetu hivi. Mungu Baba wa mbinguni, wewe ni wa rehema na unatuhurumia. Sisi tuna furaha sana tunapopokea watoto wanapozaliwa, lakini kusudi ambalo Mungu umeliweka kwenye maisha ya watoto wetu